UMASKINI ambao mko nao ndio muendelee kuwa nao hivyo hivyo. Utajiri wa nini nyie? Wananchi wanahangaika kupata hata 20,000. Eh? Mimi nikwambieni kweli, hamna kitu kinaniumiza kama mwanaume mwenzangu anakuja anakulilia shida. Mwanaume. Na usije kuona mwanaume anakuja mbele mpaka anakuambia sina kitu. Jua amepigwa kweli. Msije mkaona kuna, sikilizeni, wasije wakawadanganya kwamba watu wafanye kazi. Watu wanapiga kazi, lakini hakuna kazi. Sio kwamba watu hawataki kazi, ni kwamba kazi hakuna. Afanye nini? Umeona mshikaji anataka kuuza lamination yake hapa. Kwa hiyo mtu asije akasema kwamba eti watu ni wavivu. No, sio kweli. Mtu akiniambia mimi watu ni wavivu, nakataa. Mimi nakataa. Kwa generation hii utaniambia kwenye mambo mengine kwamba watu sijui ni malaya na nini wanaelekeza uhuni, lakini kwenye swala la kutafuta tumbo lile, huwezi niambia watu ni wavivu. Ni hakuna kazi. Watu wanapambana day and night kutafuta 20,000. Hebu niambie maisha gani? Kaka nipandisha milioni kidogo, panda juu ndugu yangu. Watanzania nitakuwa kufundishwa kuwa kitu kimoja, kupambania nchi kwa umoja na sio kujipambania mwenyewe kama mwenyewe, hutaweza. Tukisha kuwa kitu kimoja, tunasema hatununui kiberiti. Ni kweli wote hatununui mpaka tuone mabadiliko. Lakini Watanzania wengi sisi tunajijali sisi wenyewe. Ndio maana hata mtu akipata matatizo haikukeri, haikuumizi, sababu hujapata wewe. Unachojiangalia ni wewe binafsi. Wakubwa nyie Matanzania ni machoyo sana. Ndio maana hata kukomboa nchi inakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu ya ubinafsi wa Tanzania. Kwa sababu yakishapata tayari, umeshapata sasa hivi una 10,000 yako, una 100,000, unajua kabisa watoto wako watakula. Kuangalia mwingine ya kwamba hana kitu, wewe ikusumbui. Ndio maana utasikia wabinafsi wote, utasikia mwanangu funga, nyamaza, utakufa. Nisikiliza, ukishaona moyoni mwako una hii mentality kwamba mwanangu nyamaza wasije wakakuua, wewe ni mbinafsi sana. Na wachana, mimi nawaambieni ukweli. Ukishaona ndani yako wewe unasema mwanangu aise nyamaza, unaona watu wanapigania nchi, unasema nyamaza watakuwa, wewe ni mbinafsi sana. Kwani tusisimame wote sisi wote waoga ambao tunaogopa kufa? Kwani tusisimame wote kwa pamoja, watu uwe wote pamoja? Kwani tusipaze sauti na kati njaa inatuua? Kwani tusipaze sauti na kati watoto wetu hawapati matibabu ambayo ni sahihi? Kwani tusipaze sauti na kati hata bima za afya yenyewe ni mzigo? Kwani tusipaze sauti na kati hata mishahara yenyewe ni mibovu? Kwani tusipaze sauti na kati miundombinu yenyewe bado ni mibovu? Mimi nawashangaga mnaisifia kwamba kuna SGR. Nasifia kuna SGR, kuna treni. Good for CCM. Hiyo ni good for CCM kwa ajili ya kutufunga macho. Nisikilizeni. Mtu ambaye ananiambia Tanzania tumepiga hatua, samahani nilikuwa na kinanda hapa. Mtu ambaye anasema Tanzania tumepiga hatua, anakudanganya. Tanzania ikupaswa tupige hatua tu. Tulipaswa tupige mahatua. Kwa hiyo kwa maana nyingine CCM wanatubemenda. Hatua tunazopiga hazistahili uwezo ambao tuko nao. Unanisikia? Hatua tunazopiga hazistahili uwezo ambao tuko nao. Tulipaswa tupige mahatua, sio hatua. Sio hatua 10 mbele. Piga hatua 50 mbele. Kenya ilipaswa isitukute, Rwanda ilipaswa isitukute. Yaani nchi za Afrika Mashariki hakuna nchi ambayo ilipaswa kusogelea Tanzania hata moja. Nchi za Afrika Mashariki, ikiwezekana hata Afrika, ilipaswa, hakuna nchi ambayo ilipaswa kusogelea Tanzania kwa uchumi. Ila tuko na majitu maizi, mabinafsi. Lakini maskini ya Mungu, hata sisi ambao tunapigwa tumeshindwa kuungana, wanyonge tumeshindwa kuungana. Ndio ile Nyerere alisema mwenye nguvu anaungana kwa ajili ya kumkabili mnyonge. Ndio hiyo. Kwa sababu bro, sister, Kama unakosa milo mitatu, unashindwa okay, umeshindwa kununua gari, uwezi, umeshindwa kujenga, lakini jua ukikosa hata milo mitatu tu, hiyo ndio the last level ya mwananchi. Ukikosa milo mitatu, bro, you are finished. Yani wewe ni nani, ni fukara. Narudia tena, hakuna serikali ambayo inaweza kufanya wananchi wote duniani, serikali yoyote, hakuna serikali ambayo inaweza kufanya wananchi wote kuwa matajiri. Hakuna. Ila ninachoamini, ninachojua mimi, kuna serikali ambayo inaweza ikafanya kila mwananchi akafanya kazi. Unasikia? Kuna serikali ya Tanzania ina uwezo wa kufanya kila Mtanzania kupata kazi, kufanya kazi, kwa sababu tuna kila kitu. Kwa maana nyingine, hakuna Mtanzania alipaswa kulalamika kazi. Tulipaswa kulalamika mambo mengine, machangamoto mengine, lakini sio kazi. In another way, kila Mtanzania alipaswa ajivunie kulipa kodi. Kwa nini Watanzania wanakwepa kulipa kodi? Kwa sababu mnawachaji hata kile ambacho wanakipata, ni kama mnawaibia tu. Haina faida kwao. Niambie ni mfanyabiashara gani Tanzania ambaye anaenjoy kulipa kodi? Niandikie hapo chini. Mimi naenjoy kulipa kodi. Kwamba serikali inatenda haki. Wakati wenzetu wana enjoy kulipa kodi kwa ajili ya kujenga nchi yao, sisi tunakwepa. Sisi tunakwepa. Yaani wewe Masudi mwanangu unakuja hapa kuniuliza Irani na Israel na support ipi? Ili hali nchi yako yenyewe ni mbovu. Akili yako inafuata kweli? Au ni ututusa umekujia kichwani? Yaani nihangaike Israeli, Irani na kati niko nchini kwangu hapo kuna matatizo mengi na kichaa. Acha utondogoso, ni ujinga huo. Ni umaskini huo wa mawazo. Anasababisha mpaka tunachelewa hata kwenye ukombozi. Yaani unauliza habari za Irani na nani na Israeli kwamba eti na support ipi? Yaani hicho kusupport wa Tanzania ambao hawana hata maji. Ile hali kuna vyanzo vingi vya maji. Alafu na kuja kudiscuss habari za Irani ambao wana mafuta, ambao miundombinu yao iko vizuri kushinda sisi. Na kichaa. Peleka upumbavu wako huko. Tanzania tunateseka. We are going through hell. Wewe una kazi ya kuangalia Irani na Israeli na Marekani sio mfanya nini? Ututusa ukichawi. Grow up, bro. Grow up. Grow up. Kuwa na akili. Bro, juzi nimetoka Zanzibar tu. Getini pale watu wanaibiwa na polisi. Nilitaka nianze ninieleze namna wanavyoibiwa. Panda juu ndugu yangu, nakupandisha lakini upande. Dada ambaye alisoma andiko mbele ya kila Samia Suluhu. Ile alisoma andiko mbele ya Kitima, Father Kitima. Ile siku nani ile Father amekufa. Kuna yule dada nasikia hapatikani, yule dada ambaye alisoma lile andiko. Kama kuna mtu anaweza akapata akanisaidia namba za yule dada, au tujue yuko wapi, au tujue kama yuko mzima, nitafurahi sana. Tumesikia nani maneno kwamba hapatikani yule dada, haonekani. Yule ambaye alisoma lile andiko kwamba lile andiko la Naboth. Leo turudie kusoma lile andiko leo. Since leo ni Jumapili, leo turudie kusoma lile andiko kwanza. Lile andiko lilimchoma sana Bibi Msumi. Bibi Msumi lile andiko lilimuumiza sana. Na akakutana na mtu ambaye yuko vizuri, yuko smart. Yule dada haonekani nasikia. Sina uhakika sana. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anaweza akatusaidia yule dada kujua yuko wapi au familia yake tuweze kuwauliza, atakuwa poa sana. Au huwezi kufanya kwa sababu binafsi umekuzidi. Mungu amlinde huko alipo. Yes.
Lile andiko ambalo alisoma yule dada, pia tukusomea historia ya nani, uko nchi gani wewe? Niko nchi ya ahadi. Lile andiko ambalo lilimfanya yule dada ambalo nafikiri Samia achukie. Naboth alikuwa na shamba la mizabibu. Unasikia? Karibu na jumba la mfalme. Eh? Mfalme Ahabu. Mfalme alitaka kununua au kubadilishana shamba hilo, lakini Naboth alikataa kwa sababu lilikuwa urithi. Unaelewa? Lilikuwa urithi na familia yake, urithi wa familia yake, na kwa sheria za Kiyahudi hukutakiwa kuuza urithi huo. Mke wa mfalme Yezebeli, sasa Yezebeli wa leo ni Samia, alipanga njama mbaya. Aliandika barua kwa jina la mfalme, aliwaamuru wazee wa mji wa mshtaki Naboth kwa uongo. Naboth alishtakiwa kuwa amemkufuru Mungu na mfalme. Mashahidi wa uongo walitumika kuthibitisha shtaka hilo. Matokeo yake Naboth alihukumiwa kifo na kupigwa mawe hadi kufa. Baada ya hapo Ahabu alichukua shamba lake, lakini Mungu hakufurahia jambo hilo. Nabii Eliya alimtangazia Ahabu hukumu kali kwa sababu ya dhuluma hiyo. Kwa kifupi, Naboth aliuawa kwa njama ya uongo ili mfalme apate mali yake. Ili andiko lilikuwa linamgusa Samia straight. Ameua Watanzania ili aweze kumiliki madaraka, ili aendelee kutuibia. Hauta last. Samia, you will never last. Kama ishivyo Mungu wa majeshi, kama ishivyo Mungu ambaye anaabudiwa na Waislamu na Wakristo, hautadumu. With my naked eyes, hautadumu. Ah, we uwe wa Tanzania, uwe wa Tanganyika afu udumu? Never, hautadumu. Yaani damu yako.